Wewe toka, nyie watu wazima
Oyo, mimi ndio mwenye nyumba.
Kuna shida gani huko?
Pigeni picha, mimi ndio mwenye nyumba.
Shida moja iko hapo.
Mtu hawezi kung'ang'ania kukaa mahali tumeshalipaa kwa usiku. Baba, asante kwa yote. Nirekodi baba, nirekodi mimi namshukuru Mungu. Nilikuwa nashindwa hata kufanya kazi kwa sababu ya huyu mpangaji. Nawaombeni jamani, wapangaji wengine, popote mnapokwenda muwe na utu, sio kwa nani matajiri wengine, hatuna shida.
Okay, mimi naitwa Pasco Paul Rutagwelera, ni Mtanzania, ni filmmaker au mtengenezaji wa filamu. Natambuliwa na bodi ya filamu. Na nilikuja Morogoro kwa ajili ya kufanya kazi za filamu, na kuna filamu ambayo tulimaliza kushuti kama mwezi wa 7, na kwenye mwezi wa 10 ikawa imekamilika kwa ajili ya kusambazwa. Kwa hiyo sasa kuna nyumba hapa nyuma ndio nilikuwa nimehamia miezi kama mitatu iliyopita kwa ajili ya kufanya mambo ya swala ya post production. Kwa hiyo nikaingia mkataba wa mwaka mzima na mpangaji na mwenye nyumba I mean. Na mkataba ulikuwa ni wa mwaka mzima lakini wa malipo ya miezi mitatu mitatu. Sasa hiyo ilikuwa kuanzia mwezi wa 7. Ilipofika mwezi wa 9 nilikuwa nimeenda Dar es Salaam, akanipigia simu kwamba anavunja mkataba kwa sababu anataka kufanyia nyumba marekebisho hivyo yani, kwa hiyo ananipa mwezi mmoja wa ziada. Kwa hiyo mimi nikaa Dar es Salaam kwa muda. Nilivyorudi kwenye mwezi wa 10 hivi nikaanza kupigiwa simu na watu mbalimbali wote wanajitambulisha kama mume wa mwenye nyumba. Wananitisha tu kwamba tunakuja leo kutoa vitu hivyo yani. Ingawa mimi siku zote nilikuwa nasisitiza kwamba hujanipa notice na ni kwamba nina mkataba wa mwaka mzima, lakini vivyo hujawahi kunipa notice ya kuvunja mkataba. Kwa hiyo akawa anaendelea kunitumia message mbalimbali, mara nyingine napigiwa simu na message aliniambia ikifika tarehe 30 mwezi wa 10 kwamba anafunga milango. Kwa hiyo ilipofika tarehe 2 ndio akaja mwanasheria wake. Nilikuwa nimeshaanza kumhusisha mwanasheria kuanzia mwishoni mwa mwezi wa 10. Kwa hiyo akawa anaandikiana barua na mwanasheria wake back and forth. Kwa hiyo ilipofika tarehe 2 ndio mwanasheria wake akaniletea notice ya kwanza ya kimaandishi kwamba mwenye nyumba anavunja mkataba. Kwa hiyo tukaendelea hivyo hivyo. Kwa hiyo ilipofika mimi nikawa nimeona tu wakati naendelea kuliangalia swala la kisheria nitoke. Uamuzi nilikuwa nimefanya jana, lakini jana mchana akanifungia ndani. Nikiwa ndani alinipigia simu huyu mmoja anajitambulisha kama mume wake, nikamwambia kuna shughuli namaliza, nipe kama dakika 20. Lakini muda huo huo nilipokuja kujaribu kutoka, nikakuta milango yote imefungwa kuanzia ya nyuma nyumba hadi ya mbele ya nyumba. Ndio akaleta watu wakavunja mlango, sio wakaufungua kwa jinsi wanavyojua wao, ndio wakatoa vitu vyangu vyote nje. Hivi vitu vyote vilivyoko nje hapa baadhi ni vitu vya production. Unaona kuna tripod hapo, kuna kamera, kuna computers karibu 3 zipo hapo. Vifaa vyote vya production vipo hapo. Na imekaa hivyo hadi leo. Kwa nilimpigia, nilimtext mwenye nyumba kumwambia nimenifungia ndani, nashindwa kutoka, hakujibu. Leo tena, kwa hiyo nikalala ndani. Leo nikampigia tena, nikamtext asubuhi, hakujibu. Ndio nilivyoanza sasa kuitaita watu na wafahamu, ndio amekuja kufungua mida hii. Sasa hivi ni saa 8 kasoro, kwa hiyo ni kama masaa mawili yaliyopita. Kwa hiyo ni saa 6 hivi nafikiri ndio alikuwa amefungua. Kwa hiyo nimekaa ndani kama masaa 24 au masaa 26 hivi ndani ya nyumba.
Jina naitwa Dr. Lusako Mwakelulu. Mimi ni mwalimu ambaye nafanya kazi Dar es Salaam kwenye chuo cha serikali. Mimi nilimpangisha ndugu Pasco Paulo kama mpangaji wangu kwa muda wa miezi 4 iliyopita.
Baada ya kugundua kwamba nyumba yangu nataka kuibadilisha matumizi, kuna ndugu zangu wanatoka Kyela wanataka kuja kuishi kwenye hii nyumba, nikampigia simu. Nikaambia kaka Po, samahani, kuna watu wanataka kuja nabadilisha matumizi. Akanikatia simu. Aliyeongea naye ni baba mkwe wangu. Ndio alimpigia simu, akamweleza, akajitambulisha, akamwambia hiyo nyumba inatakiwa ibadilishwe matumizi, tunakuomba utoke. Ila tu tutakusaidia kitu kimoja, baada ya mkataba wako kuisha tutakupa notice ya mwezi mmoja. Baada ya huo mwezi rafiki itakuwa tayari uweze kuendelea na shughuli zako na sisi tuendelee na shughuli zetu. Mimi sikuwa na shida kwa sababu sijawahi kuwa na ugomvi naye, kwani nikajua muda ukiisha atatoka. Sasa karibu ile nani mkataba unamalizika, notice imeshaanza, tuko katikati, mimi nikampigia simu ni remind. Nilipompigia simu ku remind akaniambiaje, notice iko wapi? Nikamwambia mimi nilikuandikia message, ambayo message ninayo kwenye simu yangu na hiyo message nilimpa wakili wangu. Kwa hiyo nikawa nimeandika message. Akasema mimi siwezi kuondoka hapa mpaka nipewe notice. Basi nikamtafuta wakili wangu anaitwa K Zumo ambaye ni advocate wa amini binafsi, nikamuelekeza kila kitu. Zumo akakubali, nikamtumia ile nani mkataba, Zumo akaweza kuandika notes ya kumpatia kama alivyoomba. Baada ya masaa mawili tu ya kupokea notes, barua ikaja, naye akachukua wakili wake. Anasema mimi nimlipe milioni 10 kwa sababu ninamsumbua, namkatishia mkataba. Akaeleza vitu vingi tu anavyojua, lakini vyote vidhibiti mimi ninavyo na amini wakili wangu anavyo. Tukafikiri issue imekaa sawa. Siku za notice zikakaribia kuisha. Yule wakili wangu akaijibu ile barua kwamba bwana, hivyo vitu ulivyoviandika vyote havina ukweli. Mimi nakuomba muda wote kuanzia sasa hivi utoke hilo eneo kwa sababu notice inaisha tarehe 4. Kufika tarehe 4 notice imekwisha mwezi huu. Hakutoka. Ikabidi wakili aniambie naomba endelea mbele, nenda kata karipoti. Nimekwenda kata, nimeripoti kwa mtendaji wa kata, nimeripoti kwa polisi wa kata pale. Nilipomaliza kuripoti wakaniambia haina shida. Nao wakaandika barua ya kumuita kwenye wito ili aweze kuja ili tuje kutoa vitu hapa. Kumuita kwenye barua ya wito, ile notice alipokea, aliletewa na dalali wa mahakama. Lakini kuitwa kwenye wito akakataa kuipokea barua. Wakaja wale watu wakakaa kama alivyosema masaa 4 hapo, mimi nikiwa niko Dar es Salaam. Siku ya Alhamisi mimi nilikuwa na kipindi mpaka saa 2, ikabidi nitoke nije huku kuweza kumaliza hili swala. Nikitegemea huyu mtu atatoka. Nafika naambiwa akakataa kupokea barua. Nikarudi tena kata. Kata wakaniambia ili jambo inatakiwa udili na balozi na mtu mwingine. Nikamwambia haina shida, vizuri kuna mgambo walioleta barua hapa. Akasema mimi niko tayari kudili na hilo jambo. Nikatoka pale, mkuu wa kituo naye akaniambia hili swala pia kabla ya yote kama amekataa wito itabidi ulifikishe kituo kikubwa. Nikamwambia kabla ya kituo kikubwa ngoja kwanza tuone inavyokuwa. Mtendaji akasema wewe kwa sababu sasa hivi hayupo kama mvamizi, maana notice imeisha na wala hatakiwi kukaa hapa. Mimi nilichokifanya baada ya kuongea na polisi, polisi akasema hii ni kesi ya madai, hatuwezi kudili wala hatuwezi kusimama kwenye hii kesi kwa sababu haturuhusiwi. Hata ukiingia kwenye vifungu vya sheria hairuhusiwi. Basi mimi nikachukua watu wa mtaa jana, wapangaji wangu ni wengi tu, wengine hao kote unapowaona huku ni wapangaji wangu. Tukaitana jana asubuhi tukiwa na ile barua yetu mkononi na kidhibiti tulichokuwa nacho kwamba tunaruhusiwa kufanya nini, kumtoa. Tukaanza kumpigia simu. Tumepiga simu, tumekaa hapa 1 hour tume reserve kwa ajili ya kumpigia simu. Apokei simu ya mtu yote, anapokea anakata. Tumezunguka, tumegonga madirisha yote ya nyumba. Pasco hajafungua mlango. Tukajilizisha, tukasema huyu mtu nini hayupo. Tukafunga mlango wake wa mbele, tukafunga mlango wake wa nyuma, tukafunga geti letu kubwa, tukasema hamna mtu atakayekuja kumsaidia hapa. Kama yuko nje asiingie ndani. Hivyo tukijua si yuko nje, tukaacha mlango wa katikati ambao unaingiliana kati ya wapangaji na wapangaji peke yake, ambao haingii gari au haingii chochote. Mimi nilikuwa na shughuli zangu jana na biashara, nikaenda kupiga mahesabu. Nimetoka niko kwenye mahesabu, narudi nyumbani saa 4 kasoro. Mlinzi ananipigia. Dokta, dokta, mbona huku kuna mtu ananisemesha habari yako yuko dirishani? Nikamwambia what? Kuna mtu dirishani ananisemesha, kwa yule kaka kumbe hajatoka. Nikamwambia hilo dogo. Mimi nikatoka nikampigia mkuu wa kituo, mkuu wa kituo akasema bwana, hii kesi moja kwa moja nenda kituo kikubwa. Mimi nikaenda kituo kikubwa, nikawakuta pale, nikawaelezea issue yote. Naomba arabi, wakasema hii kesi sio ya polisi.
Sisi haturuhusiwi kuingilia hii kesi. Kwa hiyo sisi tunakuomba kwa usiku huu tafuta watu, kavunjeni mlango mumtoe nje. Mimi nikasema no, mimi nina NGO na ninajua haki za binadamu, siwezi kumtoa mtu usiku. Nikaenda nyumbani kwangu nikalala usingizi wangu fresh, nikitegemea kukikucha nitafuata sheria zinazotakiwa. Lakini nilipoamka asubuhi tena, kwa sababu sikuongea na OCD, nikasema no, ngoja nijilizishe niongee na OCD. OCD akaniambia mama, hicho kitu hakiruhusiwi. Umeona, nyinyi endeleeni na mtu wa mtaa, mtoeni. Mradi amekuwa mvamizi sio mpangaji tena, mtoeni. Akimaliza akiona amemshinda aje ashtaki huku afungue kesi, na sisi tuko tayari. Nikamwambia sawa, haina shida. Nikampigia mkuu wa kituo pale hapa nani kata, akaniambia umeshaongea na OCD? Nikamwambia nimeshaongea na OCD. OCD akaniambia mama, stop kwanza tuone nini cha kufanya. Akampigia hakimu, wakaongea na hakimu kwenye simu, nikapewa namba ya hakimu anaitwa Nyitu. Nyitu akaniuliza maswali yake yote, nikamwambia mimi nimedili na advocate na mimi leo hii natakiwa niondoke na SGR saa 10 kurudi Dar es Salaam, lakini nashindwa kwa sababu haya mambo yaliyokuwa hapa. Kwa hiyo nikasema mimi siwezi kubali mpaka saa 10 naweza kukaa na huyu mtu. Hapo kuna message kashaniandikia, ananihesabia masaa, muda unazidi kwenda, niko humu ndani, ziko message, kama mtataka mzisome mtazisoma. Basi mimi nikawaza, nikafikia, akasema no, nafanyaje kitu cha kufanya hapa? Nikawapigia watu wa mtaani wale ambao tulikuwa nao jana, mmoja alikuwa na kikao, mwingine alikuwa yuko tayari, akasema nakuja. Akasema nani, amini yule mtu wa hakimu akasema make sure watu wote wanaohudhuria hiyo tukio waandike majina kwa daftari kama mashahidi. Nikamwambia haina shida. Basi wakati tunaendelea sisi, mlinzi ananipigia, mama, kuna mtu kaja hapa fundi umeme, inaonekana kaka. Akampigia, nikamwambia usimruhusu aingie. Yule kaka akaondoka. Sijakaa vizuri tena, kamuita polisi ambaye anaitwa Mudi, tuko naye hapa. Analia, anasema kuna watu wanampiga. Sisi hatujaingia hata ndani, analia, wananipiga, wananiumiza. Sisi hatujasogea, tuko nje bado, tunasubiri tuweke utaratibu wetu. Mimi nilichoamua nimeita kaka zangu wenye nguvu wa kunisaidia. Mimi wangu yuko safarini, kwa nikasema bora ni waite hawa mashemeji zangu waje wanisaidie. Mashemeji zangu wamefika, tunashangaa polisi anaingia na pikipiki vipi? Hili tukio sio la polisi. Inakuwaje unakuja? Oh, ikaenda ikarudi, nikamwambia haina shida. Tutulieni basi kwanza. Tukatulia, baada ya muda tukamwambia polisi, ongea naye mtu wako. Mbembeleze tuingie humo ndani tutoe vitu. Wakaongea, hatujui ameongea nini, wakaelewana. Tukafungua mlango tukakata nani zetu. Alikuwa kumbe naye sisi tumefunga naye akajifungia na kufuli. Tukakata. Tukaingia vyumbani, hataki kutoka. Kashika kamera ya simu anaturekodi. Nikamwambia aturekodi, this is my own house. This is my money. Basi nikatoka hapa nikachukua nani, tukaingia vyumbani, akakubali kutoka, akatoka. Tukajaribu kutoa vitu vyetu nje, lakini tukiwa na mtu wa mtaa ambaye amerekodi kila kitu chake.